Lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Yohana. Yohana ni mlango ule wa 4 na tutasoma mstari wa 19 na tutafika mstari wa 25 katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, the Gospel according to John, according to John chapter 4 and verse 19 to verse 25. The Bible says, yule mwanamke akasema, Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii. Baba zetu waliabudu kwenye mlima huu, lakini nyinyi Wayahudi mnasema ni lazima tukaabudu huko Yerusalemu. Yesu akamjibu mwanamke, niamini, wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu. Ninyi Wasamaria mnaabudu msichokijua. Nataka nirudie mstari wa 22. Maana kiini changu chatoka mahala pale. Ninyi mnamwabudu Mungu, mnamwabudu msichokijua. Sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu tunayemjua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini saa yaja, tena ipo, ambapo wale waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu namna hii ndiyo Baba anatafuta. Nataka nirudie, watu wanaomwabudu Bwana kwa namna hii ndiyo Baba anawatafuta. 24 maandiko yanasema Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, ninafahamu kwamba Mesaya aitwaye Kristo anakuja, naye akija atatueleza mambo yote. Na Mungu alibarikie andiko la kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kunena neno la Mungu kuhusu ibada, na ninataka kunena hili neno kuhusu ibada, na hili neno kuhusu ibada, Biblia inaniambia yule ambaye atamwabudu kwa kweli atamuona. Haleluya! Na kwamba unapiga magoti unaomba, sio kumaanisha hiyo ni ibada. Kwamba unatoa fungu la kumi, sio kumaanisha hiyo ndio ibada. Kwamba unaweza kulala chini tukwaseniwothaithanesa, lakini nataka nikufunze ya kwamba Mungu anasema wale ambao watamwabudu kwa kweli watamuona. Haleluya! Wale watakaomwabudu, wale watakaomwabudu kwa kweli, maandiko yananiambia ya kwamba watamuona. Kwa hivyo hapa kuna condition. Ethĩwa nũkwenda kuona Ngai, no mpaka ũmũthaithe thĩinĩ wa roho na thĩinĩ wa veva. Kwĩ andũ tũthaithaa na mĩĩ, kwĩ andũ tũthaithaa na mbeca, lakini pesa yako na mwili yako na kiburi chako hakiwezi kikamwabudu Mungu. Mungu wetu anataka ibada. Haleluya! Mungu wangu anataka ibada. Basi nataka nikurudishe katika maandiko. Ni historia ambayo tunaijua vizuri. Hati kĩveti kĩĩ, maandiko membia kyaendete ũnyw'a kĩw'ũ. Hati na wakati amefika pahali pale, maandiko yananiambia naye Yesu Kristo akawa anakuja na akamwambia huyu mwanamke, "Nipe maji ninywe, nipe maji ninywe." Haleluya! Na maandiko yananiambia, na yule mwanamke akamwambia Yesu, "Siwezi nikakupa maji ukanywa, kwa sababu sisi nyinyi Wayahudi na sisi Wasamaria hatutangamani." Tĩivulana, ithyĩ Asamalia nenyu Ayuti tũikomana. Na Yesu Kristo akamuuliza, "Basi yuko wapi mume wako?" Yule mwanamke akamwambia, Ti waku. Ataĩwe Yesu. And the Bible tells me, wakati ambapo wanaendelea na mazungumzo, Yesu Kristo akiendelea na kuzungumza na huyu mama, akamwambia kwamba laiti ungalijua ni nani anayekuomba maji, ungelimpa akunywe. Haleluya! Ii, ketha nĩwĩsĩ mũndũ ũla ũkũvoye kĩw'ũ anywe. Ketha nĩwĩsĩ mũndũ ũla ũkwĩtya kĩw'ũ anywe, ungelimpa. Nũndũ maandĩko makambĩa atĩĩ, Yesu alimwambia, kama ukinywa maji yangu, ndũkew'a waũni ĩngĩ maishani mako. Ataĩwe Yesu. I want to take you somewhere. Nimesema nataka kunena kuhusu utaniabudu mimi na utaniona. Kwa wewe kwenda kuona Yesu, kama unataka kumwona Mungu, lazima uwe tayari kumfanyia ibada. No mpaka wĩthwe wĩyũmbanĩtye kufanya ibada in Jesus' name. Yesu Kristo akaendelea na kuzungumza na huyu mwanamke, na ikafika wakati mahali ambapo tumesoma maandiko yanasema, na yule mwanamke akamwambia Yesu ya kwamba, na sisaiwe nĩona ta wĩ mwathani. Ndataĩwe Yesu. Akamwambia, mimi nikiangalia, ninaona wewe ni nabii. And the Bible says, akamwambia, ithyĩ tũthaithaa vaya kĩĩmanĩ. Sisi huabudu kwa ule mlima. Kwĩna kĩĩma kyaĩ kũu ndyĩsĩ kĩtawa ata. But the Bible says, yule mwanamke akamwambia, ithyĩ vandũ tũendaa ũthaithĩa na nĩ vaya kĩĩmanĩ. Wacha nikwambie, hii ni nyumba tu. Mungu anataka ibada kutoka ndani ya moyo wako. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Mungu anataka ibada kutoka ndani ya moyo wangu, si kutoka kwa kanisa. Anataka ibada kutoka ndani yangu. Haleluya. Naye Yesu akamwambia, Mungu anatafuta watakaomwabudu kwa njia ya kweli na kwa roho. Ngai nũkwete ũmantha, ndataĩwe Yesu. Ngai nũkwete ũmantha mũndũ ũla ũkwĩsa mũthaitha nthĩnĩ wa w'o na nthĩnĩ wa veva. Sio kila mtu. God is not looking for everybody that you can kneel down. Kwĩtha nũtulasya ndu ũkavoya mwendwa. Kwamba unaweza piga magoti ukaomba, hiyo haimaanishi kwamba wewe unafanya ibada. Ona nĩtwĩsĩ andũ matathaithaa Ngai nthĩnĩ wa ngoo, lakini ukienda unakuta unapiga magoti. Eka ngũtavye, ĩla ũkwenda ũitulya ndu, ambao nĩtulye kuma ngoonĩ. Let the expression come direct from the heart. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwamba unapiga magoti, sijasema usipige magoti, lakini kwamba unapiga magoti, nataka nikueleze, ona andũ ma kĩvũthya nĩmatulasya ndu, ona Satani nĩwĩsĩ kũtulya ndu. But the Bible, the word of God, the word of God inaniambia ya kwamba Yesu akamwambia yule mwanamke, yule atakayeabudu katika roho na katika kweli. Ni wapi yule mtu ambaye atapatikana atakayeabudu katika roho na kweli katika kanisa letu? Katika roho na kweli. Mũndũ ũtena mĩtũlyo, mũndũ ũtena kĩvũthya kanisani, mũndũ ũtena ngathĩĩo, mũndũ wĩna ngathĩĩo, you can't touch the heart of the Lord. Ujumbe huu hautapendwa na kila mtu. Ũtavany'o ũũ Roho na nthĩnĩ wa veva. Na wasya amen. Nimetembea and I love worship, by the way. Mimi napenda ibada. Mimi napenda ibada. Ũthaithinĩ tondĩ ya kwĩka ibada na taĩwe Yesu. Siwezi kukosa kufanya ibada, lakini hiyo ibada ambayo ninafanya, je, imetoka kwa roho yangu ama nataka tu kufanya ndio watu wanione? Never do anything to please people on this world. Ndũkaĩke kĩndũ kwendeesya andũ, nũndũ andũ nĩmakusaa, ĩndĩ Ngai witũ atũaa tene na tene. Ngai witũ ndatũaa tene na tene. Ndũeke ũthaitha nĩ kana mũtavany'a akwone, ndũekane na kĩu. Thaitha nĩ kana Ngai akwone. Ndũkaithe nĩ kana Ngai akũkĩlangye. You know, I've seen people who can submit, who can submit. Chetumie kijana yangu hapa. I have seen people, mũndũ ũtonya ũkoma nevu, aithaitha Ngai mũkome nevu, amen. Mũndũ akakoma nevu, ũkethĩa analie, endete na ũthala, lakini ngoo yake no yũnje. Na me vaa kanisani. Me vaa kanisani. Vau mayĩsa yo amen mũndũ. Doesn't matter you love me or you hate me, but I want to tell you the truth. Kama unataka kumwona Mungu, lazima ukubali kufanya ibada. Kama unataka kumpendeza Mungu, lazima ukubali kufanya ibada. Wachana na wanadamu. Ĩvinda ya mũndũ nĩ ĩtale. Ĩvinda ya mũndũ nĩ ĩtale. Nĩasya ĩvinda ya mũndũ nĩ ĩtale. Ndũkaĩke kĩndũ kwendeesya mũndũ, kama kĩndũ kyendeesya Ngai. I love it when I do worship. I love it when I raise my hands. Lakini ĩla nũkĩlĩtye moko ĩ, nake Ngai wakwa nũendee na kwosa ũtaĩo. Ĩla nĩendee na kũkĩlya moko ĩ, nake Ngai wakwa nĩũendee na kwosa ũtaĩo. Mungu amenibariki, ameniinua. Katika kuinuliwa kwangu lazima nimfanyie ibada. Katika kubarikiwa kwangu lazima nimfanyie ibada. Katika kutembea kwangu nifanye ibada. Mũndũ wa Ngai wasya ameni. Kama tabie. Nthĩ ĩno kwona tũyĩkala. We have people who are blessed. Wanaweza kuimba sana. Kwa maini ya sio mũno, lakini wimbo meinĩte nĩ kana tũmanye nĩ maina. Ye. Nĩmekwenda kwina, nĩ kana tũmanye nĩmesĩ kwina. Nĩmekwenda ũsũnga, nĩ kana tũmanye nĩmesĩ ũsũnga na taĩwe Yesu. Ye. Wanataka kutoa ili tujue wanaweza fanya nini. Wanaweza kutoa. Lakini katika kule kutoa, kuna haja ya kumfanyia Mungu ibada. Praise the Lord. Kuna haja mali yakwa ngamũtaĩa Ngai nayo, ataĩwe Yesu. Ona mbesa syakwa ngamũtaĩa Ngai nasyo. Ona syana syakwa, ona kĩveti kyakwa, ona mũtumĩa wakwa. Syĩtwanĩ ya Yesũ. And the Bible says, when the knee is under doubt, kwĩna Ngai wĩthukĩĩasya mboya. Mwa kwĩna Ngai wĩthukĩĩasya mboya syĩtwanĩ ya Yesũ. Ĩla ũkwona watheea ũkatulya ndu, kuna Mungu ambaye anasikia sana. Kwĩna Ngai wĩsĩ kwĩthukĩĩsya mboya na kũvĩndũa maũndũ. Na nũvĩndũaa. Na nĩngũvoyea ũvĩndũe syĩtwanĩ ya Yesũ. Ninamwomba Mungu akubadilishe wewe in Jesus' name. Aibadilishe familia yako in Jesus' name. Abadilishe hata wokovu wako in Jesus' name. Maandiko yananiambia Mungu anatafuta them who worship in truth and in spirit. Wale watakao mwabudu kwa kweli na kwa roho. Inaweza kuwa unamwabudu, lakini unamwabudu kwa hali ambayo sio ya kweli na si ya roho. Nĩvatonyeka. Nĩvatonyeka ũkoka kanisani. Inawezekana. Lakini nũtuma kanisa wa Ngai ũtasonga. Syĩtwa ya Yesũ nĩndũka.
Ezekia. Na nikakuta maandiko yananiambia kwĩ andũ 25 mekalĩte mũomonĩ vandũ, yaani hawatoki na hawaingii. Ataĩwe Yesu. Yaani wĩkalĩte ũkwota ndũkumala na ndũlika nthĩnĩ, nũsiĩĩe andũ mailika nawe ndũlika. Kama kuna mmoja hapa abadilike in Jesus' name. Haleluya. Unakaa hapo kwa sababu wewe ati ni nini? Wacha nikwambie, daraja hufika mwisho, lakini ibada itabaki. Ũtongoi wa kanisa nũvikaa mwiso. Yes, them ambao watanisikia nikijifanyia introduction, wakati mwingi nitasema naitwa Sarah Mutave. Hii nilipewa na Jeshi la Wokovu, na mbinguni hakuna hii. I hope iko live. Iko live kwa simu yangu. I don't care. Praise the Lord. This one. Hii inafanya mtu asiende mbinguni. Nũndũ we nũtwĩkie kĩndũ kĩnene. Nũndũ nũtwĩkie kaputeni. Nũndũ nũtwĩkie kĩla ũtwĩkie. Ai, nũndũ nũtwĩkie waĩ ndũkathaitha Ngai. Ũwe biũ kwenda na huko. Ũkatuma ndathaitha Ngai. Ũkaputeni ũkaenda na huko. Ethĩwa ũkatuma ndathaitha Ngai. Ataĩwe Yesu. Jesus told the lady, ujumbe huu hautapendwa na watu wengi, kwa sababu andũ mayĩkwenda ũtavw'a ũw'o, matavw'a ũw'o nĩmekũeka kũka kanisani. Ndũkoke, ndũkoke. Kala mũsyĩ. Ĩndĩ ũkelole kũka, ndeto ya Ngai no maketavany'e. Twĩtĩkĩle na tũlee. Onga leo ũtavany'a vaa Kangemi, CS, andũ no malee ũtavw'a. Oo mũliki ũkaema ĩkala kuma madhabahu no maende kwĩkalwa. Onga maũka kanisani, no andũ no maende ũka kanisani. Maiye maũka. Lakini kwa sababu ya kiburi ambacho kimeingia watu wa Mungu, we can't even bow before the Lord. We can't even, yani, twĩ vau tu, tunakaa hapo. Twĩang'ata kono tũkakũnangania maboko. Ĩkaũndũ katanĩthya Ngai. Ekana na kwenda ũtinda ikũnangania maboko we. Sana na kushinda ukitaka upigwe makofi. Kama moko mambo ni nikaamisa. Mũndũ nũnoa. Mwanadamu anaweza choka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, God is looking for true worshippers. God is looking for true worshippers who will worship him in truth and in spirit. Anatafuta mtu katika kanisa letu la Kangemi atakaye mwabudu kwa kweli, atakaye mwabudu kwa roho. Ako wapi yule atamwabudu kwa kweli na atamwabudu kwa roho katika kanisa letu? Ako wapi? Ako wapi? Me, I am a kind of a person, sitawahi fanya kitu nikufurahishe. Nataka nifurahishe Mungu, the creator of heaven and earth. Ngai wakwa aĩvo ona nthĩ ĩtaaũmbwa. Ngai wakwa evo na akeethĩwa vo ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ maisha make onthe. And the Bible says, kule mbinguni amekaa kule, na duniani ni mahali pake pa kuegeza miguu yake. Yaani pande nĩvo wiĩte maaũ make, lakini kũya ĩtunĩ, kũya ĩtunĩ, our God, our God. Them who worship Me tell you, them who bow before the Lord will see the Lord. Ala mekwĩsa ũtheea meanĩe vau maunenesa. The Lord, the Lord. Ndakavitha ũthyũ wake syĩtwanĩ ya Yesu. Ũthyũ wake ũkethĩawa wĩ vala mũĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ũthyũ wake ũkaũmulĩkĩla ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ũthyũ wake ũkethĩawa ũkwene ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Akũathimĩte na mali, mũthaithe nayo. Akakũathima na mbesa, mũthaithe nasyo. Akaũnenga kĩveti, mũthaithe nakyo. Akaũnenga mũũme we, mwabudu nayo. Wangapi katika hekalu la Mungu leo wanasema, "Mimi nataka niabudu Mungu? Bwana, nataka nikuone. Nataka nikuone." Wangapi? If kabisa unasema, "Mimi nataka niweze kumwabudu Mungu na niweze kumwona." Just, haijalishi utakaa chini, haijalishi utasimama, haijalishi utalala chini, haijalishi utapiga magoti kama mimi. But now, this is the time. Unataka kumwona Mungu, lazima tumfanyie Mungu. In the next melody, in the next melody, in the next melody, wale wanataka kusimama, wanataka kusimama. Wale wanataka kupiga magoti kama mimi, unaweza uka.